Wanafunzi wa uhandisi, kusoma michoro sio chaguo, ni wajibu. Hapa kuna watu hawatanielewa kidogo kutokana na lugha iliyozoeleka. Uhandisi au mhandisi ni neno la Kiswahili, kwa Kiingereza ni engineer. Kwa unaposema wanafunzi wa uhandisi, namaanisha wanafunzi wa uinjinia, wanafunzi wanaosomea engineering. Hao ndio ninao wazungumzia hapa. Na nawazungumziaje? Kusoma michoro sio chaguo, ni wajibu. Nisikilize kwa makini, kwa wewe unayesomea uinjinia. Ujumbe muhimu kwa wahandisi na mafundi wote. Naomba nikuambie ukweli mchungu leo. Unaweza kuwa na shahada ya uhandisi, lakini kama huwezi kusoma michoro, shahada hiyo inakusaidia kidogo sana uwanjani. Tatizo linaloonekana kila siku site, unakutana na hali hii mara nyingi. Mhandisi anafika site, hawezi kusoma michoro. Teknisia anafika site, hawezi kusoma michoro. Wote wanajua kufanya nini tu, kusimama pembeni na kuangalia mafundi wanafanya kazi gani. Wanasimama pembeni na kuangalia mafundi wanafanya kazi. Hii si usimamizi, hii ni uwepo tu. Tofauti kati ya uwepo na usimamizi ni kubwa sana. Usimamizi wa kweli, site supervision ni nini? Usimamizi wa kweli wa site unaohitaji kusoma michoro vizuri unafanya haya. Unajua exactly kinachopaswa kufanyika kila hatua. Unalinganisha kila wakati kile michoro inachosema na kile fundi anachofanya. Unaona makosa mapema kabla hayajawa gari kurekebisha. Unatoa maelekezo sahihi kwa mafundi, si maswali tu. Sio hii kukaa pembeni chini ya mti, simu mkononi, ukiwaacha mafundi wafanye wapendavyo, na jioni unawapiga hesabu ya tofali walizojenga tu. Hii si usimamizi, hii ni ulinzi wa mali peke yake. Kwa hiyo utakuwa mlinzi mzuri kwenye mali, lakini kwenye swala la usimamizi wa saiti hakuna kitu. Ujumbe kwa wanafunzi wote walioko vyuoni. Kama bado uko chuoni, hii ndiyo fursa yako ya dhahabu. Fanya hivi sasa hivi kabla hujahitimu. Jizoeze kusoma michoro kila siku, si tu wakati wa mtihani. Tafuta miradi inayoendelea karibu nawe, nenda uangalie na ulinganishe na michoro. Uliza maswali mengi kwa wahandisi na mafundi wenye uzoefu. Fanya mazoezi ya vitendo, practice darasani ni msingi wa uwanjani, ndiyo mtihani wa kweli. Darasani ni msingi tu, ila uwanjani ndio mtihani wa kweli. Jiunge na vikundi vya kitaalamu vya uhandisi, jifunze kutoka kwa wengine. Mhandisi anavyosoma vizuri uwanjani ni yule anayejifunza vizuri darasani, na akijifunza zaidi nje ya darasa. Uwanja kwa wahandisi, uwanja kwa waandishi na mafunzo waliopo mtaani. Hata kama hukwenda chuo, kusoma michoro ni ujuzi unaoweza kujifunza. Yaani inawezekana hata kama hukwenda shule, kusoma michoro ni ujuzi unaweza kujifunzwa, unaweza kujifunza vizuri tu. Jizoeze kila siku michoro ya nyumba ya kawaida kwanza. Uliza wahandisi wa karibu nawe wakufundishe. Tazama video za elimu za kusoma michoro kwenye YouTube. Jifunze vizuri. Uwe makini sasa hapo. Jifunze vipimo, jinsi ya kusoma skeli ya ramani. Yaani kuna 1.50, 1.100 na kadhalika. Fundi anaweza kusoma michoro, anathamini na anathamani mara tatu ya fundi asiyeweza. Ukweli mchungu. Soma hiyo michoro kwa makini. Sasa ukweli mchungu ninaokuja kukupatia, nisikilize kwa makini. Kama tutaendelea na mfumo huu wa ninaenda site, ninakaa jioni na hesabu tofali, tutaendelea kulalamika kuhusu mifumo mibaya. Kumbe sisi wenyewe ndiyo tatizo. Mabadiliko ya sekta ya ujenzi Tanzania yanaanza na wewe, si mtu mwingine. Muhtasari, kumbuka haya daima. Kusoma michoro, utambulisho wako kama mhandisi au fundi wa kweli. Narudia tena hapa, kusoma michoro sawasawa na utambulisho wako kama mhandisi au fundi wa kweli. Uwepo site si sawa na usimamizi wa site.
Jizoeze kila siku, ujuzi kuja kwa mazoezi, si darasani tu. Mhandisi asiyesoma michoro ni mhandisi asiye kamili. Fundi anayesoma michoro ana thamani kubwa sokoni. Kulalamika mfumo bila kubadilisha tabia yako mwenyewe ni kupoteza muda. Sasa basi, Mjenzi wa Nyumba TZ tunafanya kazi hizi. Tunachora ramani za nyumba za aina zote, tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba na mapaa ya aina yote, tunapiga plasta vizuri kabisa, tuna skim, tunapaka rangi, tunajenga tiles na tunakukabidhi nyumba yako ikiwa tayari. Wasiliana nasi sasa kwa simu au SMS ya kawaida tu 07 12 93 70 90. WhatsApp na Telegram ni 07 65 93 70 90. Barua pepe nikimaanisha email ni info@mjenziwanyumbatz.com. Pia unaweza kutembelea mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Tunapatikana Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania. Mhandisi wa kweli anasoma michoro kwa urahisi kama msomaji wa kweli anavyosoma kitabu. Mjenzi wa Nyumba Tanzania, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena na sana sana kwa elimu zaidi na zaidi. Kama kuna chochote umejifunza hapa, basi unaweza kucomment hapo. Asante sana, shukrani.